Na kwingineko, serikali ya kitaifa imetakiwa kuwekeza zaidi katika sekta ya elimu huko Ganze, hususan kwenye miundo msingi ili kukabiliana na changamoto ya elimu duni. Wadau wa elimu katika kaunti ya Kilifi wanasema hali duni ya madarasa na pia kutokuwepo na madarasa ya kutosha kunachangia matokeo duni ya mitihani. Zomolo Wanje anaarifu.
Katika shule ya msingi ya Chapungu eneo bunge la Ganze, madarasa yako katika hali duni na hayatoshi. Sio shule hii pekee inayokabiliwa na changamoto hizo, bali ndiyo taswira katika shule nyingi Ganze. Serikali ikiraiwa kuwekeza zaidi katika miundo msingi hususan shuleni.
Population ya watoto ni kubwa zaidi na facilities ni chache, especially upande wa madarasa. Kwa mfano kama shule ile ambayo ninafunza ya Chapungu, utakuta kwa darasa moja kuna watoto kama 80, 90, kwengine hata 100 na wako darasa moja.
Hali ni mbaya zaidi eneo hilo ikizingatiwa kuwa hadi sasa wanafunzi wangali wanasoma chini ya miti.
This time and age bado kuna wanafunzi hata leo wanasoma chini ya miti. Unaona? Miundo msingi kwa upande wa madarasa bado ni duni sana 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 sana. Halafu pia ukiangalia kwa sababu kule hakuna activities ambazo zinaleta mapato, hakuna vitega uchumi kule. Kule wananchi wanaishi katika hali ya umaskini sana. Kwa hivyo hata utapata wanafunzi wengi ni werevu, lakini elimu yao inaisha class 8, hawawezi kwenda secondary school.
Shule za Ganze zinakumbwa na uhaba wa madarasa, hivyo kusababisha msongamano na kuhatarisha maisha ya wanafunzi, haswa sasa ambapo wanafunzi wote wanarejea shuleni kwa muhula wa kwanza na janga la korona likizidi kutesa.
Infrastructure ni muhimu sana, tuweze kujenga classrooms za kutosha au mashule ya kutosha, ndio ile access ya vijana wa watoto kwenda shule iwe iko sawa. Mtoto asiwe lazima atembee kilomita nyingi au kwenda kilomita nyingi kufikia mahali ambao anaweza kupata elimu.
Serikali imesema ni lazima mwanafunzi watoto waende shule. Sasa utapata hiyo congestion mwanzo ile ambayo iko katika madarasa. Utapata darasa moja lina wanafunzi zaidi ya 100.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.